Uhali gani mtazamaji wa West TV unayetufuatilia popote pale ulipo, ikiwa ni siku nyingine iliyokucha kwa uzuri kabisa, niseme asante kwa kuwa pamoja na sisi na nikukaribishe moja kwa moja katika uchambuzi wa magazeti yaliyoandika na kusheheni habari mbalimbali za michezo siku ya leo kitaifa na kimataifa. Kama bado haujawa miongoni mwa familia yetu hii ya michezo, haujachelewa, unaweza kubonyeza maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa neno subscribe ili wa kwanza kupata habari zetu punde tutakapokuwa tukizichapisha. Tunachapisha magazeti yaliyoandika habari za michezo kama hivi: ratiba, matokeo pamoja na interview mbalimbali na makocha na wachezaji, bila kusahau mashabiki kutoka pande mbalimbali za Tanzania wakizungumzia michezo ya hapa.
Na nchini.
Kubwa zaidi tutakalokwenda kuangazia siku ya leo ni usajili wa Cesc Manzoki katika klabu ya Simba Sports Club. Lakini pia tutakwenda kuangalia namna kocha Zoran Maki alivyofanikiwa mpaka sasa na kikosi chake cha Simba, bila kusahau kwa upande wa klabu ya Yanga kile ambacho wanahitajika kukifanya kuhakikisha wanaotetea ubingwa wao msimu huu wa 2022 2023. Baada ya kufunga mzungu, nani anafuata kufunga katika usajili ambao umefanywa na klabu ya Simba, Yanga pamoja na Azam? Tutakuwa na gazeti la Wamachinga, tutakuwa na gazeti la Mwanahabari, tutakuwa na gazeti la Habari Leo, tutakuwa na gazeti la Mwanaspoti pamoja na gazeti la Sport Extra. Gazeti hili la Sport Extra, habari kubwa ukurasa wake wa mbele juu kabisa, anakuambia top 4 ligi kuu bara. Hapa ni msimamo wa NBC Premier League, wale wanne wa juu wanaoongoza, huku Simba Sports Club akiwa kileleni na alama 6 michezo miwili na faida ya goli zake 5, akishinda goli 3 mchezo wa kwanza na goli 2 mchezo wa pili. Lakini klabu ya Yanga nafasi ya pili alama 6 na faida ya goli zake zikiwa ni 3, akishinda goli 2 mchezo wa kwanza, lakini goli 2-1 mchezo wa kwanza, lakini mchezo wa pili akashinda 2-0. Na Singida Big Boys yeye nafasi ya tatu akiwa naye na alama 6, akipata ushindi katika mchezo wake miwili mfululizo kama alivyofanya Simba pamoja na Yanga. Lakini nafasi ya tatu ni Mtibwa Sugar, michezo miwili ameshinda mmoja na kudraw mchezo mmoja akiwa na alama 4. Habari kubwa katika gazeti hili la Sport Extra anakwambia Yanga wameamua, Nabi awabana Mayele Aziz Ki, atumia siku 14 kutengeneza kikosi cha ushindi kafu, atumia salamu Azam FC. Baada ya mapumziko ya siku 14, klabu ya Yanga mchezo wao wa kwanza watakwenda kumenyana dhidi ya Azam FC katika dimba la Mkapa pale jijini Dar es Salaam, na unaambiwa hizo ni salamu zinatumwa huko katika mitaa ya Chamazi. Lakini siku hizo 14 unaambiwa Profesa Nabi amewabana Mayele pamoja na Aziz Ki, anawapa vitu walimu, anawapa mambo ya tofauti tofauti kuhakikisha wanakuwa sawa kuelekea katika mchezo huo, lakini pia kuelekea katika michuano ya kimataifa. Lakini mara tu baada ya kumalizika kwa mapumziko hayo ya siku 14 ambapo timu za taifa zinachukua nafasi kuelekea kufuzu michuano ya Chani, unaambiwa baada ya hapo klabu ya Simba wao pia watakutana na Kinondoni Manispaa FC, yani KMC, ambao wao pia hawajaanza vizuri msimu huu. Na habari kubwa kutoka ndani ya klabu ya Simba unaambiwa kufuru, Simba Sports Club yampeleka Manzoki China, kunolewa miezi mitatu, akirudi mtamko.
Dili la sasa Manzoki na klabu ya Simba, kocha Zoran asema mleteni Manzoki haraka ndani ya klabu ya Simba, lakini Simba uongozi pamoja na bodi ya wakurugenzi wanasema Manzoki atakwenda kwanza China kwa mkopo, lakini akitoka huko China atakuja Tanzania kwa ajili ya kujiunga na klabu ya Simba, lakini haendi bure, pia anaenda kupata uzoefu, anaenda kuongeza.
ya Simba Sports Club. Lakini update zaidi kuhusu Cesc Manzoki tunaendelea kukupatia hapa hapa. Cha kufanya tu usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe, lakini kama tayari umeshasubscribe usisahau kushare channel hii na ndugu jamaa na marafiki tupate kuendelea kuhabarishana habari mbalimbali za kimichezo. Lakini habari nyingine nakwambia, kisa bao la mzungu, Simba yaionya Yanga, yaahidi kushusha vipigo hadi ubingwa. Unaambiwa mara tu baada ya klabu ya Simba kupata ushindi wa goli 2-0 dhidi ya Kagera Sukari, huku goli pekee la ushindi, goli la pili likifungwa na Dejan ambaye ni mzungu huyu. Ambiwa kutokana na goli hilo la mzungu limeonyesha neema kwa wapenzi na mashabiki wa klabu ya Simba, lakini wao wanakwambia watashusha vipigo mpaka watakapopata ubingwa. Bana, hilo ndo balaa la mzungu Dejan ambaye amesajiliwa na klabu ya Simba msimu huu ukiwa ni msimu wake wa kwanza kabisa chini ya kocha Zoran Maki. Lakini anakwambia Casemiro apewa jezi ya makombe ya Manchester United, na lile dili la Casemiro Mbrazili huyu aliyekuwa akikipiga katika klabu ya Real Madrid limekamilika pale katika dimba la Old Trafford. Na siku ya jana katika mchezo ambao Manchester United alishinda goli 2-1 dhidi ya Liverpool, Casemiro alikuwepo jukwani. Kiungo mpya aigomea Simba, huyu Nasoro Kapama anaambiwa ameigomea klabu ya Simba kuondoka ndani ya kikosi hicho kwa mkopo, kwani amesajiliwa na hajafanikiwa kupata nafasi ya kucheza mchezo hata mmoja. Na gazeti la Mwanaspoti habari kubwa anakuambia pesa ya Casemiro yatibua dili tamu. Aziz Ki nimewasikia afunguka mazito, asema kazi aliyopewa Yanga msimu huu. Unaambiwa watu wanambeza Aziz Ki, kwa nini mpaka sasa hajafunga? Huku Aziz Ki unaambiwa na majukumu mengine, hata asipofunga ila klabu yake ikipata ushindi kazi yake inakuwa imekwisha. Lakini habari nyingine ambayo nakukumbusha Mtanzania mwenzangu, siku ya leo ni siku ya sensa. Tusitoke nyumbani siku ya leo tupate kuhesabiwa. Na kombe la ligi leo Jumanne, Bolton atakuwa akipiga dhidi ya Aston Villa majira ya saa 3:45 usiku. Lakini pia kutakuwa kuna michezo mingine kadha wa kadha. Nabi ataja pointi za Simba, mastaa wote warudi gym. Simba Sports Club Nigeria mpya ni patamu. Lakini gazeti la Habari Leo habari kubwa anakuambia Singida sahani moja na Simba na Yanga mara tu baada ya kupata ushindi katika michezo miwili mfululizo ya mwanzo ya NBC Premier League. Wachezaji Simba hakuna kulala, Harris Yanga jitokezeni kuhesabiwa. Na kuhusu kocha Zoran juu ya usajili wa Manzoki anakuambia nileteni Manzoki ndani ya klabu ya Simba, nileteni huyo top striker huko nchini Uganda, nileteni huyo striker ambaye anaweza kucheza katika mfumo wangu. Hayo ni baadhi ya maneno ya kocha Zoran Maki kuhusu usajili wa Manzoki ndani ya klabu ya Simba Sports Club. Licha ya klabu ya Simba kuwa na mshambuliaji kama Moses Phiri pamoja na Dejan, lakini kocha Zoran Maki ameonekana akimhitaji kwa uharaka na kwa ukaribu Cesc Manzoki ambaye dili lake linaelekea kumalizika, dili lake linaelekea kutamatika na kujiunga na klabu ya Simba Sports Club. Nabi aomba wachezaji wapewe ulinzi. Na gazeti wa Machinga habari kubwa anakuambia Azam FC yalazimishwa sare ya 1-1 na Geita Gold Chamazi. Lakini kwa upande wa habari za ndoni na burudani unaambiwa Mandonga amkalisha mtu kwa KO Leaders Club, lakini Babu Tale Rayvanny hajakamilisha utaratibu, bado ni mali ya WCB. Lakini lile bifu kati ya Neymar na Mbappe unaambiwa walikalishwa chini na kusuluhisha bifu lao, huku Mbappe alikuwa akitaka uongozi wa klabu ya PSG kumuondoa Neymar katika kikosi hicho cha PSG. Bana, hayo ndiyo yaliyojiri katika magazeti siku ya leo. Niseme asante na nikutakie siku njema.